Babe, nasikia leo Mona kaandaa bonge la pati. Vipi, umealikwa?
Asiponialika mimi rafiki yake kipenzi, atamwalika nani?
Sasa mbona hujaniambia kuwa umepewa mwaliko ili twende wote?
Kasema hii pati ni kwa ajili ya watu wake wa karibu tu, ndio maana sijakushirikisha.
Huo sasa ni uchoyo. Kwani hiyo pati inahusu nini hadi useme ni ya watu wachache?
Ameandaa hii pati kwa ajili ya kusherehekea ushindi wa mali za urithi alizokuwa anagombania na yule dada yake mkubwa. Hivyo amealika wale watu waliokuwa wanamsapoti kipindi alichokuwa anahangaika mahakamani kupambania hizo mali.
Sasa mbona hajanialika mimi? Kwani sikumsapoti?
Ulimsapoti kwa kipi?
Mimi si nilikuwa nakupa ruhusa ya kwenda naye kusikiliza hiyo kesi yake?
Hiyo sio sapoti bana, wewe nenda kakojue ulale.
Hebu acha utani cha usiku. Mwambie rafiki yako kuwa na mimi nilikuwa namsapoti. Sema tu nilikuwa sijionyeshi.
Mimi siwezi kufanya huo ujinga Alex, wewe baki tu nyumbani ulale.
Kama hutaki kumwambia, ngoja nimwambie mwenyewe.
Alex, mbona unapenda kunidhalilisha hivyo? Kwani ukikaa nyumbani utapungukiwa nini?
Wewe kama umeshindwa kunipambania niende kwenye hiyo pati, wacha nipambane mwenyewe.
Wewe hangaika tu, unachokitafuta utakipata. Ngoja mimi niende zangu kwenye pati, maana naona unanichelewesha tu hapa.
Halo.
Halo Mona, mambo?
Poa tu Alex, mzima?
Mi niko poa. Hongera sana, nasikia umeshinda ile kesi yako ya mirathi.
Nashukuru Mungu nimeshinda.
Kwa kweli Mungu ni mkubwa. Huwezi amini, nilikuwa na kesha kila siku usiku kukuombea ushinde.
Jamani Alex, asante sana kwa kuniombea.
Usijali Mona, ndio maana hata nilivyosikia umeshinda nikaona nikupigie kukupongeza.
Asante sana Alex kwa kunijali.
Lakini Mona, nimeshangaa kuona hujanialika kwenye pati ulioandaa. Kwani mimi na wewe tuna ugomvi?
Hapana Alex, mimi sina ugomvi na wewe, ila hii sherehe nimeiandaa special kwa ajili ya rafiki zangu wa kike.
Kama sherehe ulioandaa ni ya wasichana pekee, basi nialike mimi niwe hata mlinzi wa hiyo pati.
Jamani Alex, pale tunaenda tu kufurahi, wala hakuna ugomvi, hivyo sihitaji mlinzi.
Yule dada yako uliyemshinda kwenye kesi anaweza akaja kukufanyia vurugu, ndio maana nataka nije kukulinda.
Dada yangu hawezi kufanya hivyo bwana, ila kama unataka kuja kama mlinzi, we njoo tu.
Haina noma, nakuja hapo sasa hivi. Wewe si ndo dada yake Mona?
Ndiyo, mi ndiyo dada yake, kwani vipi?
Tafadhali rudi ulipotoka, hauruhusiwi kuingia kwenye hii pati.
Kwa nini unasema siruhusiwi kuingia kwenye pati wakati pati imeandaliwa na mdogo wangu?
Wewe baada ya kushindwa kwenye kesi umeamua kuja kufanya vurugu, ndio maana siwezi kukuruhusu uingie.
We kaka, hebu nipishe niingie.
Nimesema hakuna kuingia.
Alex, mbona dadangu yuko chini, umemfanya nini?
Huyu dada yako anajifanya mjanja sana. Eti nimempiga kofi tu kidogo akajiangusha chini na kujifanya amekufa. Hebu mwambie aamke, aache masiara na kifo.
Alex, umemua dada yangu. Huyu huwa hapigwi.